Ya kwanza ndio project yetu ya packed avocados. Of course, sisi ndio the largest packers in Tanzania kwa fresh avocado. Na ya pili, oil pia tunatarajia kwa sahi this is the largest machine imeingia Tanzania, so tunatarajia kuwa the largest oil producer in Tanzania for avocado oil. Na ya tatu, bila serikali ya Tanzania, bila ofisi ya mkoa wa mkoa, bila ya halmashauri ya Njombe, hii project haingewezekana. Unajua moja ni kufanya project.
Sema hizi ni reject na mkulima hana pa kuzipeleka, maana ni ama azile ama azitupe ama azigawe kwenye mashule. Kwa ni kweli wakulima wengi wamepata hasara kubwa sana pale ambapo wanunuzi wanapowaambia parachichi zako ni reject na mimi nimechukua chache hizi ambazo naziona ni nzuri. Ni kero ambayo kwenye mkoa wa Njombe imekuwa ni kero kubwa sana kwa kila mtu anayelima parachichi. Na mazungumzo yangu na Najib toka 2022 mimi nakuja hapa, ilikuwa tutamsaidiaje mkulima ambaye analima parachichi au anauza parachichi lakini parachichi zake zikaharibika akaambiwa ni reject. Kwa sababu wafanyabiashara kutoka Kenya wakifika hapo wanachukua ile matunda ambayo ni mazuri, na akishamwambia mkulima kwamba haya mabaya ni reject, mkulima hana alternative. Kwa anaweza akaamua hata kilo moja ya reject akanunua shilingi 180 au shilingi 200. Kwa nikamwambia Najib, namna nzuri ya kuwasaidia wakulima ni vizuri twende kwenye kuwekeza kwenye value addition, kuongeza thamani ya parachichi. Na Najib akaahidi kwamba hilo jambo atalifanya. Kwa hiyo tumeongea 2022, 2023, 2024, leo tunashuhudia Najib anafunga hapa planti kubwa ya bilioni 8 kama mradi wa kuanzia kwa ajili ya crush parachichi reject kwenda kwenye mafuta. Huu ni mkombozi mkubwa sana. Huu ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima wa Njombe. Maana yake sasa wakulima watatoka kwenye pressure kwamba parachichi zangu zinaharibika. Lakini pia mkulima atakuwa na maamuzi ya bei. Kwa sababu tunapoenda kwenye msimu wa kununua parachichi, wanunuaji wanakuja wengi sana. Lakini namna ya kumuonea mkulima ni kumwambia hizi ni reject, maana anajua huna pa kupeleka. Alafu anakuja mlango wa nyuma anasema nanunua reject kilo shilingi 150, 180, 200. Kwa mkulima anaona bora kuliko zioze angapata hata senti ndogo. Ukombozi mkubwa kwenye kilimo cha parachichi ilikuwa ni nyongeza ya thamani ya parachichi ambayo ni hii, kuitoa parachichi kama tunda kuipeleka kwenye mafuta. Na sasa haya ndio mageuzi makubwa kwenye sekta ya viwanda katika kumkomboa mkulima wa zao la parachichi kwenye mkoa wa Njombe. Na naamini kiwanda hiki kitakuwa mkombozi kwa wakulima wa parachichi wote Tanzania, kwa sababu Najib parachichi za Njombe zinapomalizika ananua parachichi Kagera, parachichi zinakuja kutoka Arusha, parachichi zatoka Mbeya, parachichi zatoka Ngara na zingine zatoka hadi Burundi zinakuja hapa Njombe na Rwanda.
Mbeya, Ngara, Burundi na Rwanda.
Lakini mtaona yeye amenunua parachichi za bilioni 18 kwa sababu Najib kupitia kampuni yake ya AvoAfrica ndiye mnunuaji mkubwa wa parachichi Tanzania. Kwa hiyo mtaona kama ndiye mnunuaji mkubwa, maana yake ni kwamba ananunua parachichi za Njombe, lakini anakuwa msaada wa kununua parachichi kwa mikoa mingine na nchi za jirani. Kiwanda hiki ndio ukombozi wa mkulima wa parachichi wa Njombe na Tanzania. Na sisi kama serikali ya mkoa tunampongeza sana kwa sababu Najib ameitikia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba wawekezaji wawe na confidence ya kuwekeza nchini, na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa kipaumbele kikubwa sana kwa wawekezaji, na Najib ni shahidi, amezungumza hapa, hakupata usumbufu wowote. Sisi kama serikali tumefanya kazi ya kufacilitate kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 mkoa wa Njombe, mimi nasema tumeanza vizuri kama mkoa. Maana yake tumeanza kwa kwenda kwenye kuangalia kiwanda kitakachoongeza thamani zao la parachichi. Niwaombe wananchi wa Njombe ambao walikuwa wanajiuliza mara mbili mbili, parachichi inalipa au hailipi? Wakati mwingine tuwasubiria soko linasemaje huko duniani. Sasa kiwanda kipo, tani 1200 kwa siku, akifanya kwa masaa 24 kwa miezi mitatu ya mavuno ya parachichi, hakuna parachichi ya mtu tabaki nyumbani. Na naamini kwamba hakuna mkulima atakayeanza tena kusema kwamba anapata hasara kwenye parachichi. Kwa kama kuna mtu hajaamua kuwekeza kwenye parachichi, aamue sasa. Aamue sasa. Lakini kwenye swala la ajira, kiwanda hiki kitaajiri watu. Kitaajiri watu wa mashambani watakaochukua parachichi kuleta hapa. Kitaajiri vibarua watakaoingia shifti za mchana usiku, lakini kitaajiri wataalamu ambao wamesomea, kwa sababu kiwanda hiki pamoja na teknolojia kinahitaji watu wenye ujuzi. Ni ajira za wana Makambako, ni ajira za wana Njombe, ni ajira za Watanzania. Kikubwa tutangulize uzalendo, tuwe na commitment. Hataji tena mtu aje hapa kesho amekamatwa na wizi wa spare ya kiwandani, mwingine kaenda kufuata maparachichi kayauza, kawa dalali wa kuyauza juu kwa juu. Tutafifisha moyo wa uwekezaji. Na Najibu ameahidi kwamba anatarajia kiwanda kiende kwenye uwekezaji wa bilioni 20. Tukienda kwenye uwekezaji huo mkubwa, manake ni kwamba hatutahitaji tena kuanza kulalamika parachichi zinaharibika, parachichi hazina soko, maana yake tayari soko la ndani lipo. Lakini eneo la tatu ambalo Najibu hakulizungumza vizuri, si Tanzania mnajua mafuta tuna import. Na sisi sehemu kubwa hapa tunakula mafuta ya alizeti. Na mafuta mengine sehemu kubwa tuna import kutoka nje. Na tumeona juhudi ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Najibu analo soko la mafuta yake ya avocado ya parachichi. Na soko lake kubwa liko Mexico, Spain na Italy.
Mexico, Spain na Italy.
Lakini tumemuomba aangalie soko la ndani ili shelfu zetu za Tanzania tunapoenda kwenye mafuta ya kula, cooking oil, tuone pale kuna mafuta ya olive oil, kuna mafuta yetu ya alizeti, tuna mafuta ya Kimbo, lakini tuna mafuta ya avocado. Na naamini hapa kwako sasa unafanya ni refinery.
Tunafanya refine na tunafanya hiyo inaitwa crude.
Kwa hiyo hapa ata process both crude oil, lakini pia atafanya refinery. Kwa hiyo bado tuna nafasi pia kwa wafanyabiashara wetu wa mafuta. Tutafika mahala watakuwa wangaiki kufuata madumu ya mafuta Dar es Salaam, au useme kwamba meli imeshindwa kuja kwa mafuta hayapo. Uzalishaji wa hapo utatupa nafasi pia sisi kama mkoa na mikoa ya nyanda za juu kusini na nchi zetu za jirani Malawi na Zambia kuona kwamba tuna package ya mafuta hapa, na ameandaa package nzuri ambayo ni package shindani kwenye soko la mafuta la dunia, kwenye mafuta ya kula. Kwa sisi kama serikali, Najib, tunakupongeza sana. Amini kwamba Njombe ni mahala sahihi pa kuwekeza. Najib ametufungulia milango kwenye uwekezaji mpya wa viwanda baada ya changamoto ya viwanda vyetu vya chai. Sasa tunapata uwekezaji mwingine mpya kwenye nyongeza ya thamani ya zao la parachichi kupata mafuta. Naomba wawekezaji wote, sekta binafsi ya Tanzania, tuweze kuchangamkia fursa. Wana parachichi mashambani, tutafanya utaratibu, mradi si huko hapa na afisa kilimo, pengine tuchukue baadhi ya wakulima wakubwa tuwakaribishe hapa waje waone, ili nawe sasa wapitishe standard za aina ya matunda ambayo yahitaji hapa, na watu wanajua Njombe sisi ni organic, maparachichi yetu yanabeba haiba kubwa kwenye soko la dunia la avocado, na tunaamini kwamba na mafuta yetu yatakuwa pia na soko kubwa kwa watumiaji. Kwa Najib.